Kitaifa cha Mafunzo ya Kiufundi Kisii kwa ushirikiano na shirika la Australia kimeimarisha ujuzi wa wanafunzi katika sekta ya viwanda ili kubuni nafasi za ajira nchini. Makubaliano hayo yalizinduliwa chuoni humo na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya SIGNET, Brendan Neal, ambaye alisema wanafunzi wa Kenya watanufaika pakubwa kwa kupata nafasi za ajira katika mataifa ya nje. Mkataba huu umejumuisha kuanzishwa kwa mtaala wa Australia ukilenga mafunzo ya uhandisi na kutengeneza vifaa vya kiufundi. Watakaohitimu watakuwa na uwezo wa kufanya kazi nchini Australia na maeneo mengine duniani. Mkuu wa KNP John Okola alisema hatua hii itawapea chuo hicho sawa na vyuo vingine vya kitaifa. Isitoshe, serikali kuu pia itachangia kufanikisha mpango huo.
We were launching the partnership between SIGNET Institute Australia and Kisii National Polytechnic. Now, this partnership and collaboration is about offering skill training at Kisii National Polytechnic using the Australian curriculum. And the certification will be on Australian examining bodies, and the certificates that will be given will be recognized in Australia. Now, this partnership was launched, or was an agreement that was done between the government of Kenya, represented by the PS, our PS, TVET, and SIGNET Institute in Australia. So we are
Chosen the programs that we have chosen is because they're key programs that, number one, don't have any prerequisite barriers for the students to enter into the program, so that makes it very accessible for the students. But more importantly, we're starting off in this first phase of courses that we're releasing in such a way that they identify the real needs that are in the world at the moment. So by looking at fabrication, by looking at construction, by looking at community service training, we're actually delivering qualifications that means the students are then entering into workforce areas where there are really big skill shortages. So it's no good giving them qualifications in flooded markets, so we've identified the specific qualifications to give them the best chance to get employment on a global scale.
Kwingineko.